Embattled Trans Nzoia Governor George Natembeya has called out the government over the ongoing political prosecution of leaders who criticize it. Speaking after landing at the Kisumu International Airport, Natembeya said the government should not bully or silence critics, but rather have a listening ear. He assured his supporters that he will fight till the end and ensure the country is steered towards the right direction. Defiant Natembeya maneuvered through police stops from Kisumu town to Kakamega, making several stops where he addressed cheerful crowds. Speaking in Kakamega town, Natembeya also hit out at President Ruto's aide Farouk Kibet, who he faulted for meddling into Western Region's politics.
Alafu tuongee na wanaume wengine, tupange hatima ya taifa la Kenya, si ndio? Mambo ya watu kunyanyaswa tena hatutaki. Wale viongozi ambao nyinyi mnataka ndio tuongea nao, si ndio? Hakuna mambo ya kudictate Muluya 2027 lazima anaokoka. Ama namna gani watu? Mambo ya madharau inakwisha, si ndio? Hapo Malava wameleta mtu mwingine ambaye hajachaguliwa. Ati yeye ndiye anakuja kupanga Waluya. Kila weekend yako hapa anatukana viongozi ya Waluya. Nyinyi mtakubali maneno kweli? Mtakubali maneno kweli? Watu wakikuja hapa Kakamega mwambie tuko na ndume sisi, ama namna gani?
Yetu Natembeya. Tukimwona gavana kinyanyazwa kwa shilingi milioni 2, milioni 3, na hao wamesema ati wanaenda kuprobe kwa bilioni sijui ngapi, wanataka kumshika mnyanyaze ndio wakuje wakae kwa boma yetu, tunakataa.